Sawa.
Lakini hakikisha ndani ya siku 7.
Ndio.
Msingi, na kama kweli yeye ana madai yake, hata mimi ashindwe.
Mazuri. Useme usisome, sema tu unasubiria posti za serikali kwa sababu matokeo yako mwenzetu mazuri. Unasubiri posti mwenzangu hapo uende 5.
Sina serikali, sina nini.
Kwanza nitoke nje nikuone jua.
Toka unione.
Nakuombea dua shoga yangu, uende huko ukafanikiwe.
Majari. Wewe kama? Ah, jamani. Kumbe unajua kama mimi na appointment leo na Underdog Online.
Nakuja bwana wewe.
Na interview mimi jamani leo.
Shakuzoea.
Ah. Kuagana kwenyewe malizi tu mnaagana tu saa zote. Wewe una mambo yako ya kubaki nyumbani peke yako.
Sawa. Shika.
Twende mama. Twende
Mchunga kwa alfajiri. Shika.
Mama, twende. Njoo basi kuna kuletu. Ona sera zako. Hapa.
Mangi, naomba mchele kilo 1.
Naomba chumvi 6.
Endelea kumhudumia, mimi nitanifuatilia baadaye.
Unaifaa, unanijua vizuri sana eh? Wewe unaijua haraka yangu mimi? Eti unamwambia muuza duka muhudumie huyo ana haraka. Unaijua haraka yangu wewe? Unaifahamu haraka yangu wewe? Alafu wewe nakuona sana.
Dada vipi? Mbona mimi siwezani nayo mama? Alafu mimi sikufahamu.
Eti unifahamu. Kwa hivyo unataka kunifahamu? Unataka kunifahamu? Unataka kunifahamu? Nitakufahamisha. Alafu hapo ndo utajua ujui.
Vipi? Eh? Mbona unalia? Na mchele uliofuata dukani kwa wapi? Eh? Niambie basi vitu ambavyo umeenda kununua dukani viko wapi? Sasa nakuuliza unijibu, maana yake nini sasa?
Umeamua kuja kunifezesha?
Fezesha?
Nakuuliza, na maana umeniita hapa kwa ajili ya kunifezesha?
Kivipi yani?
Dogo vipi?
Kama kawaida kaka.
Mambo yanaendaje? Mambo vipi dogo?
Hey, fresh bro, nakwaje?
Fresh, niambie.
Safi kabisa, nakwaje?
Shwari. Eh bwana, shemeji yako unamjua?
Ya na nani?
Hawa.
Hawa namjua.
Yeah. Ah, sasa hebu niambie, ulikuwepo kama maeneo haya, kama kuna kitu kimetokea chochote unachokijua? Maana yake amefika nyumbani anaona analialia tu, alitoka dukani hapa, sasa sijajua nini kimetokea. Hebu kama chochote ulikiona.
Nakumbuka walikutana pale pale dukani pale na mwanamke fulani hivi, mwanamke mweupe hivi. Wakawa wanatupiana sana maneno, shombo nyingi sana na mwanamke fulani hivi, mwanamke mweupe hivi.
Yukoje mwanamke? Ana tattoo?
Ana tattoo maeneo haya. Hapa na tattoo hapa na maeneo fulani hivi hapa.
Okay, basi poa poa poa, fresh.
Fresh.
Haina neno.
Poa.
Mama, mwenzako nakosa amani.
Amani ya nini?
Sina raha. Kila ninapokutana na yule mwanamke, vikumbo, misonyo, kebehi.
Mwanamke gani?
Si yule mwanamke anaishi na ambaye alikuwa mume wangu.
Mwanangu Suzana. Mbona si wewe ndo mkorofi? Ukimwona mwanamke yule unamsonya, unamtukana. Leo unasema wewe ambaye ndo unasonywa. Ni habari zako zote ninazo mtaani mpaka naona aibu. Leo unasema wewe ndo anakupigia vikumbo.
Moyo uliojeruhiwa mama unaujua. Mapenzi jinsi yanavyouma unajua mamangu. Yule mwanaume mimi nimetengeneza naye kila kitu. Nimefanya naye kila kitu mama. Iweje mtu tu anakuja kuchukua vitu nilivyoviunda, anakuja kumiliki? Jamani, siwezi.
Mbona mimi mwanangu, mimi babako, tumefungua maduka. Tumejenga majumba. Wewe kama wako mbona nikawa mbona mimi sikugombana na mwanamke na sikwenda kupigana na sikumsonya. Wewe leo kwani unafanya visa kama hivyo mwanangu?
Mama, kipindi chenu sio hichi. Mamangu, we mtu mzima. Mimi moyo wangu bado mchanga mama, siwezi.
Na mimi babako alivyoamua kwa nilikuwa niko kijana kama wewe. Sio kupu tu nimekuwa hivi mzee, na mimi nilikuwa kijana kama wewe. Kwani ilikuwa yananiuma lakini nikaona kitu cha kawaida. Mradi ya kuniacha. Lakini wewe umeachwa. Kama umeachwa mwanangu, utapata mwingine. Kwanza una kasoro gani Suzana wewe? Wewe kugombea mwanamume, mwanamume mwenyewe kwa wapi la kumgombania? Mwanangu Suzana, hayo sio maisha bwana, nenda kanimalizie kazi zangu ndani. Kila unako, kila sekta wewe upo mwanangu. Kitu gani unachohangaika ukababaikie mwanamume ukiza nimechuma naye, nimechuma. Watu tumefanya maduka na tumeacha. Itakuwa wewe hiyo kununua vitu vya ndani.
Ana tattoo maeneo haya. Hapa na tattoo hapa na maeneo fulani hivi.
Mpaka naiona jela iko usoni mwangu mjomba. Hebu niambie mjomba, nifanyeje?
Mimi nitakwenda kwenye familia yao ili nikaonane na yeye Suzana.
Haya za siku nyingi.
You talk too much, my dear. Good morning.
Na Kiingereza tena. Paka cha bovu. Linabeba tu.
Umeona eh?